Kishki TV, nuru ya dini yako.
Hata ukungu uwe mzito kwa namna gani, hauwezi kubadilisha usiku kuwa mchana. Chambelecho Mzee Mudhihiri Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Ramadhani Quiz. Ni siku nyingine tena faida ndani ya Ramadhani Quiz. Leo nikiwa nimeibukia hapa katika maeneo haya ya Tandika, Dar es Salaam, Tanzania. Kama kawaida Ramadhani Quiz, ukikutana na mimi itakuwa umebahatika. Na leo nitakwenda kuwatwanga watu maswali ambao nitabahatika kukutana nao. Na swali langu leo linasema hivi: peponi kuna mlango unaitwa Babu Rayyan. Huu mlango huu wataingia watu wenye sifa gani? Hiyo ndio swali ambalo naliuliza hapa. Nyuma ya kamera yuko Omari Salum Ng'anga. Mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi, nifuate. Hapa nakutana na bro. Brother, vipi?
Yes, vipi aje?
Habari yako bwana?
Salama tu, kwema.
Mzima?
Mzima tusiwe.
Unaitwa nani bro?
Mimi bwana naitwa Mustafa Omar Matunu aka Kanji Matunu.
Kanjo Machun. Somo inapanda.
Saumu kama kawaida yani.
Naomba niambie bwana, peponi kuna mlango mmoja unaitwa mlango wa Rayyan. Huu mlango kule peponi wataingia watu wenye sifa gani?
Ah, mwanangu ile swali kwangu mimi gumu yani.
Kweli? Ngoja bro akusaidie hapo.
Kweli
Brother, habari yako bwana?
Salama kwema.
Fresh, mzima?
Saa mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shukuru Muhammad.
Shukuru, umesikia swali langu?
Ya, nimelisikia.
Swali linasemaje?
Na swali kwamba mlango wa peponi ni jina yake Rayani. Sawa, ni wataingia ni watu wa aina gani?
Watu wenye sifa gani wataingia kwenye, watapitia mlango huo kuingia peponi?
Mlango huo wataingia watu ambao wenye sifa, watu wanaofunga tuseme kwa mwezi.
Takbir!
Allahu Akbar.
Brother Shukuru ameupiga mwingi sana. Mwalimu bwana, hii ni zawadi yako.
Bwana jazakallah.
Neno lako kwa Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Da bwana, kwanza tusome. Sawa bwana, tusome na wafahamu kama Mwenyezi Mungu yupo kwa kila jambo analolifanya. Yeah.
Asante sana.
Shukrani.
Shukrani sana. Asalamu alaykum.
Salama shehe.
Hali yako bwana?
Safi kabisa.
Mimi naitwa Mashir na Kishki TV, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Rashid Fadhili.
Hussein Rashid, mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Ndio.
Kule peponi kule kuna mlango unaitwa Babu Rayyan, mlango wa Rayyan. Huu mlango wataingia watu wenye sifa gani kule peponi?
Wataingia watu ni sifa gani? Wataingia watu sio wenye kufanya mema, ndio waliofanya mema, ndio waliomjua Allah tu.
Asante kwa kujaribu. Brother, habari yako bwana?
Sawa, vipi hali?
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Nasoro Salehe Chakapu.
Nasoro, vipi somo inapanda?
Alhamdulillah.
Swali langu umelisikia?
Ah, labda urudie tena.
Kule peponi kule kuna mlango unaitwa Babu Rayyan, mlango wa Rayyan. Naomba niambie huu mlango wataingia watu wenye sifa gani?
Hapo kwa kweli. Hapana, sifahamu.
Kweli? Wataingia wafungaji wa. Chukua jibu hilo. Dadangu, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Hali yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naima.
Naima, umefunga? Mbona umechoka sana? Somo mkali.
Kali.
Mimi nakuuliza swali, kupata nakupa zawadi, sawa? Peponi bwana kuna mlango unaitwa Babu Rayyan. Ushawahi kusikia? Naomba niambie huu mlango kule wataingia watu wenye sifa gani?
Sijui.
Dada saidia majibu. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Amina.
Swali langu umelisikia?
Nimelisikia.
Eh?
Nimelisikia.
Linasemaje?
Nimelisikia na silifahamu.
Peponi kuna mlango unaitwa Rayyan. Huu mlango wataingia watu wenye sifa gani kule peponi?
Sasa sijui.
Eh?
Sijui.
Hujui? Haya, wataingia wafungaji. Mimi nawapa elimu. Watu wanaofunga ndio wataingia kupitia mlango huo, sawa? Shehe wangu. Salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salaam.
Hali yako bwana?
Nzima kwema?
Mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV na kuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Eh.
Kule peponi kule kuna mlango unaitwa Rayyan, Babu Rayyan. Naomba uniambie huu mlango wataingia watu wenye sifa gani?
Ah, shehe wangu kusema kweli hapo wewe umeniacha njia panda.
Kweli?
Eh.
Ngoja bro akusaidie. Bro, habari yako?
Salama ndugu yangu, niko poa.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Goodluck Justus Kidego aka Fragi. Yeah.
Swali langu umelisikia mzee?
Nimelisikia.
Swali linasemaje?
Umesema kuna mlango unaitwa sijui Rayyan.
Rayyan.
Watu ambao wanaweza kuingia kwenye huo mlango ni watu wenye sifa ambazo zimetukuka, yani wako kimungu zaidi, watu ambao wanafanya mambo mazuri zaidi. Hivyo ndo wanavyoweza kujua kwenye huo mlango wa Rayyan. Wanaingia watu wa design hiyo.
Asante kwa kujaribu.
Nashukuru sana bosi.
Ngoja shehe wangu akusaidie hapo. Ah, maalim wangu.
Aha.
Salamu alaykum wa rahmatullah.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako ba?
Alhamdulillah.
Mambo mazuri?
Namshukuru Allah.
Niambie kwa faida mtazamaji unaitwa nani?
Kwa faida ya mtazamaji bwana, mimi naitwa Mustafa Ibn Salim, natokea hapa Tandika Chihota hapa.
Mustafa, mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, sawa? Kule peponi kule kuna mlango unaitwa Rayyan. Huu mlango wataingia watu wenye sifa gani kule?
Kule wataingia watu wenye sifa wafungaji.
Takbir.
Allahu akbar.
Neno lako Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Mimi nawaambia Waislamu kwa sababu dini ya Uislamu ni dini ya adilla, sawa, lakini pia ni dini ya kujifunza kwa sababu ibada zote tunazozifanya zina maelekezo yake. Kwa hiyo tuone umuhimu wa kujifunza ili Allah tabaraka wa taala atukubalie na atupe mwisho mwema katika haya ibada hizi tunazoziendea, hasa ukiangalia tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na swali ulioniuliza yani linaendana na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante sana. Ami, vipi somo inapanda?
Haya, inapanda.
Naomba niambie, kule peponi kule kuna mlango unaitwa Rayyan, Babu Rayyan. Huu mlango huu wataingia watu wenye sifa gani?
Wafungaji.
Takbir. Maalim, zawadi yako hii hapo. Neno lako Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Nawaambia wajifundishe dini kwa sababu dini ndio msingi wa kila kitu.
Kufikia hapa nimefika tamati katika Ramadhani Quiz siku hii ya leo. Na leo nilikuwa hapa maeneo ya Tandika, Masjid Irshad, Chihota, Dar es Salaam, Tanzania. Na leo niliwatwanga watu maswali kuhusiana na mlango ambao unaitwa Babu Rayyan, mlango wa Rayyan. Huu ni mlango ambao walitaka waniambie wataingia watu wenye sifa gani kule peponi. Wale wafungaji wataingia peponi kupitia mlango huo. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Nyuma ya kamera alikuwa Mali Salum Yanga. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.